Kero yetu sisi wananchi wa kijiji cha Mapanda ni kwamba mwanamke akizalia nyumbani anafika hospitali anaambiwa alipe faini. Faini yake ni 50,000. Kwa nini amejifungulia mtaani?
Mimi binafsi nilipata na kero kubwa sana sababu nilikuwa mjamzito kwa huyu mtoto ambaye nanyonyesha sasa. Kwa hiyo niambiwa niende mbele, nilikuwa bado niko kwenye maandalizi ya kwenda mbele. Ile siku ndo nasema kwamba kesho yake sasa natakiwa niende Mafinga, ndo bahati mbaya au nzuri Mwenyezi Mungu kanijalia mtoto vizuri, sikupata tatizo la aina yoyote. Nilipokuja ofisini hospitali kuripoti, nesi aliniambia hivi, yeye mimi ni mkabidhi stakabadhi. Nikamwambia nesi, samahani, pamoja na kwamba sikuja haraka, nilikuwa kwenye maandalizi na vile vile nilikuwa peke yangu. Akasema yaani hilo mimi sina habari, wewe nikabidhi stakabadhi. Sikuwa na maneno yoyote ya kusema tuanze kujibishana. Nienda ofisini, nikatoa hiyo 50,000, nikapewa stakabadhi. Hivyo basi, kero hii ni kubwa sana kwa wakazi wa Mapanda kwa sababu mwingine anaweza kawa na huo uwezo wa kuwa nayo hiyo 50. Mwingine anakuwa hana kabisa hata maandalizi ya kile kitenge ambacho atajifunika yeye, alafu kingine amfunike mtoto. Wanashindwa kabisa wengine kupata hata nguo zile za kusema kwamba wamenunua vile vimitumba mitumba kwa ajili ya kichanga aliyejifungua. Hiyo ni kero kubwa sana kwa sisi wa Mapanda. Tena afadhali dokta huyo wa kiume baba huyo, au wanawake wa manesi au ndo wakali zaidi kabisa.
Tulipeleka ajenda kwenye serikali ya kijiji, tukajadili na tukaweka sheria ndogo ndogo kwamba mama yeyote anayejifungulia nyumbani ni vizuri apewe adhabu ili wasijifungulie nyumbani, watoto wasife au mama asife.
Kwa hiyo baada ya kuona watoto wanakina mama wengi wanajifungulia nyumbani, jambo hili tukalileta kwa serikali ya kijiji, ikaingiza kwenye sheria ndogo za kijiji kwamba kwa mama yoyote atakayezalia nyumbani anahakikisha atapigwa faini kwa sababu amezalia nyumbani na kuhatarisha maisha ya kwake na ya mtoto.
Mwingine hana uwezo, wewe umempangia faini ya 50,000. Kwa hiyo badala ya kumsaidia unakwenda kumfanya yule mtu akauze ardhi ili aje alipe hiyo faini ya 50,000. Hiyo faini lazima iangalie mazingira na hali ya maisha ya wananchi wa kijiji husika. Umenielewa vizuri?
Nimekuelewa mkuu.
Nendeni mkakae tena kwenye vikao vyenu, mwaite na wananchi, mjadiliane na muweke mikakati mingine. Faini sio mkakati peke yake.
Moto hauzimi. Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
It's in there again. The overhead over the bar.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.